HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Yes, karibu sana uwanja huu ambao umejaliwa zaidi mechi ambazo zinakuwa zina uzito kweli kweli, na hii leo ni siku nzuri nyingine ambayo itakuwa ni siku ya shangwe na furaha upande wa timu hizi za Fizi Raha dhidi ya Fundisho FC, na itakuwa ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni ya kata na shoka kweli kweli, michezo ambayo itakuwa ina kuwa ya furaha zaidi. Lakini pia Fundisho FC wanawasili baada ya kucheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Onze Rapid, lakini timu ya Fizi Raha wao wanakuja baada ya kupoteza mchezo dhidi ya timu ya Giraffe FC. Na upande wa timu ya Fundisho, vikosi ambavyo vipata fursa ya kuanza ni pamoja na Vital ambaye ni uzi nambari 1, yupo pia Joseph uzi nambari 14, Venus uzi nambari 20, Adans uzi nambari 55, Dieudonné uzi nambari 4, Hussein uzi nambari 22, yupo Ferdinand uzi nambari 10, lakini Eme Olivier uzi nambari 8, Jihad ni uzi nambari 80, yupo pia The Bede uzi nambari 21, Beli Frank uzi nambari 62. Lakini pia upande wa timu ya Fizi Raha, ubao mrefu kwanza upande wa Fundisho umesimamiwa na Boni Day, yupo Salvatore Elise, Jean Claude, Oscar Enoki na Deus. Lakini pia Fizi Raha inaongozwa na Ramadhani de la Rama uzi nambari 1, yupo Leon Amesh uzi nambari 4, yupo pia Masa Ebengo uzi nambari 4, yupo Ramadhani Juma uzi nambari 16, Sumail Trezo uzi nambari 21, Zakaria Amisu uzi nambari 14, yupo Bya Mungu Asifio uzi nambari 4, thank you Honore uzi nambari 17, Ibuela Dona uzi nambari 18, Bayoma Kiza Mela uzi nambari 5, lakini pia Juma Aongo uzi nambari 5. Na kwenye bench anasimama Bia Ombe Albero uzi nambari 6, Oana Mtoka uzi nambari 20, yupo Sosten Jean, yupo Zakayo Kuteta, yupo pia Malaika Jean uzi nambari 2, lakini pia Asman Kashindi uzi nambari 11. Hii ni Higuain TV na mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia nipo na Kevin nyuma ya kamera na nitakuwa nawe dakika zote 90 hizi za mchezo kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Bunagana. Yes, karibu sana dakika 45 za 40 kipindi cha kwanza, Fizi Raha dhidi ya timu ya Fundisho, na tayari The White Blue wameanza kutimua vumbi kwenye uwanja huu wa Bunagana. Soka Biriani tunaendelea kulishuhudia moja kwa moja. Juma Ramadhani, Captain Fantastic, weka boli pembeni. Leo Amis mwekea pembeni kwenye njia za kupita fundi wa kabumbu James. Hata kwenye lango la Fundisho James anaweka katikati kule, fanya block ya maana, lakini kwa jahazi tayari anamwekea kule nahodha Dieudonné, na kwa jahazi tayari uzi nambari 80 Jihad ficha mali sifuri kabisa. Eme Olivier relax na mpira Jihad kwenye njia za kupita. Freddy cheza vizuri sana kujaribu kumtafuta uzi nambari 20 ambaye ni Venus, sifuri kabisa. Wazee wa Lupaso mali na kubali hii. Hussein poteza mali. Honore, thank you. Fundi wa kabumbu mekea kwenye njia za kupita. Ebu Eladona cheza ndivyo sivyo, bara nayo mali pia. Mungu asifiwe. Cheza katikati huko kwenye njia za kupita, anajaribu kumwekea Zakaria Amis, lakini shoot inakuwa ni off target
Mwanzoni kabisa hivi leo wanaonekana kuwa na pressure kubwa sana, kwani kwenye kundi lao wao ndio wa mwisho.
na itakuwa ni goal kick ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanaianzia moja kwa moja Vital na golikipa huyo wa timu ya Fundisho FC, kuanza pembeni kwake Hussein, jaribu kucheza kumtafuta Fred, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Fizi Raha, the Raha ya Fizi. Kijana mdogo huyu Leon Amis James, leo tena cheza vizuri sana nahodha Dieudonné, cheza mali na kubali ile Zebede Kwenye njia za kupita Jihadi, ficha mali Jihadi, tafuta njia kule, anahaha tu Masa Ibengo, toa nje tayari na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida timu ya Fundisho FC.
Niyonkuru Jadi
Uzabari 14
Fizi Raha mabeki wa Fizi Raha na kuwatafuta mapema mno. Mpira kama uko sawa.
Joseph amemiliki mpira na utakuwa ni ya kurusha kwa faida timu ya Fundisho FC.
Refari wakati Lance Jean-Marie, bado kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa, inabidi mambo yakae sawa ili endelee na boli. Tazama saa yake
Afuata nani? Refa anamwambia geuka huku. Sumaili Trezor
Mpupo anaonyesha
nyuma kuna mtu anaonyeshwa kadi ya njano ingia kwenye kitabu cha mwamuzi Sumail Trezor.
mapema mno, imeingia kwenye kitabu cha mwamuzi mapema kwenye dakika ya pili ya mchezo huu, ambaye namba 62 Niyonkuru Belfrenki
Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya cheza boli katikati kule, anakataa tayari Frank Jihadi kwenye njia za kupita, mali tayari itakuwa ni goal kick. Awadhatari Ramadhani cheza pembeni kule, Masa Ebengo kwenye njia za kupita, thank you Honore James fundi wa kabumbu, cheza ndivyo sivyo, anaokoa tayari Hussein kwenye njia za kupita Fere, kocha anamwambia ingia Fere, kokota boli vizuri, mwaga maji katikati kule, ficha mali ile, purukushani bado anacheza Hussein, shuti ambalo limeenda mbali kweli kweli, lakini alivyokuwa anajipanga mpira ulikuwa unamuona na mawazo yalikuwa ni mazuri, lakini miguu haina macho, alichotaka yeye ni kama hakikufanikiwa. Ramadhani huyu namwanzia pembeni, Ramadhani Juma
Juma Shabani again
cheza katikati, mali ipo juu, Venus James kwa njia za kupita anajaribu kumwekea Ebuela Dona, lakini tayari ameucheza Hussein.
Amewai chapuchapu
Cheza boli katikati huku Leon
ni mpira huu
Porokoshani James cheza faulu tayari Ebuela Dona nambari 18, na mpira utakuwa ni foul, lakini apigwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Raha ya Fizi.
mpaka sasa wanacheza hapa timu zote mbili, Fizi Raha akiwa na pointi 0, lakini Fundisho na pointi 1. Mechi ya leo itakuwa na maamuzi sahihi, nani kuongoza kundi, aidha nani kubaki kabisa. Je, ni Fundisho aidha ni Fizi Raha?
Baki nyuma mpira Adans na uanza katikati ya uwanja, anakataa Honore James Fundi,
Matabasi
cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kuelekeza upande wa timu ya Raha ya Fizi.
Mbappe wa zoni ya 4,
Arudisha mpira nyuma huku Venus
Weka mambo sahihi, mchezo tuone. Bado kuna mwanayo nasi Venasi yuko mwanayo
tokwa na damu na Fere kuja kwanza mpira huu, weka pembeni huku kujaribu kumtafuta Bel Frank, cheza ndivyo sivyo, na chukua mali Zakaria Amis.
Mbappe, Mbappe, Mbappe muombe, sema Mbappe.
Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Fundisho FC. Bel Frank Fere cheza katikati kule, Ramadhani de la Rama chukua mali na Tara na wanza pembeni kule, Sumail Trezor cheza ndivyo sivyo, poteza mali na tara anaicheza Boyoma Kizamela. Thank you Honore kwa njia za kupita, anamwekea Juma Ramadhani captain na ameucheza nje. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya Fundisho FC. Naenda tari Venas arusha kumtafuta Fere kwa njia za kupita Fere anacheza ndivyo sivyo kule.
Mmiliki ni wa Bunda Mwanza
Ramadhani Ekia Rama Ramadhani humu ni wawili, golikipa na captain wa Fizi Raha. Kataa vizuri Venus, cheza vizuri sana Boyoma alimezama nje na hatari, wanaianza cheza vizuri sana Kizamela
goti kizuri bado ni muhimu kwao.
na mpira hatari umezama nje,
Bado lawama ziko nyingi kwa upande wa Fizi Raha, kwani mechi ya leo ni kama final kwa upande wao, wakati bao alama tatu kuwaokoa
ambayo umeiba, rudi nyuma huku Venus Juma ondoka na kabumbu Bel Frank, lakini pia kipenga cha moto kinalia na hatari Ramadhani Juma captain huyu anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi baada ya kumchezea mazambi Bel Frank.
katika uwanja huu. Mambo ni ya moto kabisa, mambo yamewaka kwa pande zote mbili.
Bel Frank yupo chini na anaombewa maji huku daktari anaambiwa njoo wasili uwanjani.
Bora zaidi kuliko yote
Anajaribu kuweka goli kule. Bao la kwanza wanaandika Fundisho FC kupitia mchezaji uzi nambari 55 Adans. Walijaribu bao la kwanza wanaandika Fundisho FC kupitia mchezaji uzi nambari 55 Adans. Walijaribu kudelay tu na akaweka katikati kule, golikipa akawa anashangaa tu. Ramadhan Derama
kitabu kingine
anafunga beki wakati huyu
mambo mazuri kwa Fundisho dakika za mwanzoni
anakuja wanamnyanyua, anasema kijana mdogo huyu amewainua tayari mashabiki. Adans
wanapata raha kubwa kabisa.
na tayari wanarudi kati tena, timu ya Fizi Raha
Anasusia mpango wa wachezaji wake, wanaruhusiwa, kazi inaanza.
wanaanza tena, uzi nambari 8 pia Mungu asifiwe. Masai Bengo, Zakaria Mbappe, cheza ndivyo sivyo.
Fundisho mambo yameamuka sasa.
Kabombo itakuwa ni ya kurusha faida timu ya Fundisho FC. Joseph rusha boli katikati, Jihadi anachezewa faulu tayari na uzi nambari 3 Masa. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Fizi Raha tena, ambao wao imekuwa ni daraja tu ya kuwapisha mpaka walemavu. Kwenye free kick tayari anacheza katikati kule, weka kichwa huku, hakuna mtu tayari kwa anaucheza vizuri Joseph, lakini mpira bado naishi. Honore, thank you. Madhani Juma weka boli katikati,
Pedri Gonzalez asifiwe,
Mungu asifiwe. Cheza sifuri kabisa. Hussein
amewaia chapchapu,
Rija katikati, ila asifiwe bya Mungu, weka katikati pale, lakini golikipa Vital Relax na mpira
asifiwe. Kutafuta Na rasta zake akitaka kumjulisha nani yeye.
na uanza katikati
Imepita vyema, lakini
na ajaribu kucheza Masa, lakini amechezewa foul na mchezaji Jihad.
Beni Sodea Pemba Jumaa Shabani naruhusiwa na mwamuzi
Ramadhani Juma,
ya Jabrani
mfungaji wa bao Adams Okoa Jahadhi, Bel Frank cheza ndivyo sivyo. Masa Ebengo nakataa vizuri. Mbappe pokea pace kwa asifiwe. Mbappe kwa njia za kupita, chezewa foul tayari na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Fundisho FC.
Yaya Jabrani
Na uanza tayari Dakaria Magabaji katikati kule, shindwa goli ya wazi.
ameingia na kupandisha majalo mazuri
Dona Ebuela face to face na golikipa Vital,
inakuwa 1-1, imeshindikana.
clear opportunity ya 0 meter na golikipa Vital, lakini maamuzi ya kufanya mzani usome moja moja ikawa ni purukushani kweli kweli.
Aliipa timu yake. Wewe Kibii, nini kimekutuma umerogwa na nani?
Anaanza Vital pembeni kule, Adans Jihadi jaribu kucheza kule, Zebede ondoka na mali. Hussein anacheza foul akimchezea Masai Bengo.
Madhambi na jihadi ni
Unaanza katikati vya Mungu kutana na mfungaji wa bao Adans, icheza juu kule na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Mbappe. Cheza foul, mpira utakuwa ni wa kuelekeza upande wa timu ya Fizi Raha. Adans anatafuta Jihad. Honore, thank you, anakata umeme. Honore tena na mpira utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Fundisho. Joseph Zebede, mali mezama nje tena.
kontrol imekuwa imekosa chuma na sebule. Ni maboli ni Masa
Masa Ebengo rusha katikati huku anamchezea foul James,
kwenye madhambi na mfungaji bao Adam Masa tena boli ameanza
anaanza pembeni huku refa anamwambia njoo kwanza, mfungaji wa bao Adams, na tayari mpira utakuwa umesimama. Ni moja ya kanuni na mitekelezo zaidi ya sheria za FIFA. Ebengo Honore, thank you. Sifuri kabisa. Ramadhani de la Rama golikipa anacheza ndivyo sivyo, anamwaga maharage. Zebede kuenjeza kupita Jihadi na Wakango anakubali. Jihadi anatafuta njia wapi? Zebede anayo mali tayari, cheza sifuri. Joseph anamwaga katikati kule, Joseph Ramadhani de la Rama anayo mali ile, na naangalia ni wanze wapi. Juma Ramadhani
bao la kwanza la mchezo fanya kapteni Yaya Jabani Hamisi
na wanza Zakaria Amis,
ndivyo sivyo,
ondoka na mali vizuri. Hussein, hakuna mtu
Yandipa Chiza Gariti
na mpira utakuwa hatari, ni goal kick.
Ramadhani ameanza na kapteni wake Juma Shabani Sodea Pemba
Ramadhani Juma asifiwe,
Hamisi Yaya
cheza ndivyo sivyo. Tafsiri nasema Hamisi amechezewa foul.
7 ulimwenguni. Sheria ndogo ndogo za michezo
Hamisi tena Zakaria Cheza tayari, cheza ndivyo sivyo, anamkanga vizuri sana Hamisi Leon kwa njia za kupita, anamwekea Ebu Ila Donald, anamwaga maji katikati kule, anakosa nafasi ya pili ya wazi. Honore, thank you. Cheza mali ile bya Mungu, kwa njia za kupita, bado nayo Kabumbu anajaribu kumdanganya. Wow, chezewa faulu tayari na Eme Olivier, na tayari kuna kitu kipo na anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi tayari na kadi ya njano naonyesha Eme Olivier.
Ada
Wanashinda umaliziaji Raha ya Fizi, lakini wanavyocheza mpira unakubali kweli kweli, lakini pia the last finishing ndo haijakuwa vizuri.
na akasoma anavyotaka yeye.
Juma Aongo acheza katikati kule, nayo mali tayari Vital
Italiano
mekea pembeni kule Jihad Honore cheza vizuri pembeni kule James nakataa Arans ficha mali ile kwa njia za kupita Fere mzee wa spidi anakokota vizuri kama anadanganya Fredina, bara nayo mali danganya vizuri sana, cheza sifuri uzi na kubali Zebede cheza katikati kule Juma fanya block moja ya maana, achezewa faulu tayari. Yes, karibu sana. Dakika ni 45 za kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitakuwa na mahamzi ya nani kuwa ni bingwa, nani kuwa ni mshindi wa mchezo, nani kwenda na pointi tatu ambazo zitakuwa ni muhimu zaidi, wakati Fizi Raha wakipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Giraffe FC, lakini Onze Rapid wakifanya mechi ambayo ilikuwa ni draw dhidi ya timu ya Fundisho na Fundisho kuiweka kama itawini mchezo wa leo atakuwa na pointi 4 tayari. Ameanza kutimua vumbi. Ebengo Masa Joseph Bel Frank ficha mali ile chezewa faulu tayari na Raha ya Fizi FC. Mpira unatembea Joseph Mazima Mazima Zakaria Amis Asifiwe Bya Mungu Ibu Ila Dona Kipara Wanaman cheza kule Hussein Freddy weka pembeni kule Sumail Trezor Freddy mzee wa spidi Freddy anaondoka anamwekea pembeni kule mchezaji Jihadi, lakini mali itakuwa hatari, ni goal kick.
Fundisho Chachabu ni golikipa Ramadhani GR ameanza na kapteni wake
Wanaanza tayari Juma Ramadhani cheza sifuri Amesi Zakaria kwenye njia za kupita katikati ya uwanja anacheza Honore, thank you. Cheza vizuri sana Hussein Joseph jaribu kucheza ndivyo sivyo. Mela weka boli Asifiwe Bya Mungu kwenye njia za kupita, hatari kwenye lango la timu ya Fundisho FC. Chukua mali ile Vital golikipa Vital cheza katikati ya uwanja Eme cheza vizuri sana fundi inafika ile Sepaidi Masa na ugonga kofi pembeni huku Asifiwe Bya Mungu kwa njia za kupita hatari kwenye lango la timu ya Fundisho, anamaga maji pembeni kule Joseph Chanivo Sivo Mela anaweka pembeni huku thank you Chanivo Sivo Eme Olivier mali na kubali Zebede anakutana Sumail cheza pembeni vizuri mali na kubali James Zebede
na amefanya kazi yake
Lakini yupo chini huko Sumail, uzi nambari 21 mgongoni. Itakuwa ni fair play, sio foul. Anasimama Sumail Trezor.
Ni wa kutenga kuelekea upande wa Fundisho, nyuma boli akiwa ni Ronaldo Araujo leo. Ronaldo Araujo ameruhusi
Subiri tuone leo. Cheza boli katikati kule, mawasiliano ni mabovu na mali imetembea ile.
kabisa katikati mwa uwanja huku akishindwa kuwa na maamuzi mazuri. Vitali akitoa maelekezo makali kwa wachezaji wake kwenye eneo anafanya nini.
Anaanza tayari Vital
Kiwaniwa na Masa amepeleka vyema
Masa Mela Bel Frank, cheza vizuri, amecheza faulu tayari Mela Kiza.
jua maarifa na mchezaji Ben Frank Nyonkuru.
Mali itakuwa ni ya kuelekeza upande wa timu ya Fizi Raha
Ameanza chapuchapu.
na uanza Yosef
Shabani Sudepemba amekwenda juu na kubonyeza
anakuwa na boli Zebede Fundi Bel Frank, cha ndivyo sivyo, nani acheze?
Shabani amekwenda juu kukiwaniwa na Masa,
Bel Frank Juma Ramadhani anacheza, mali mezama nje tayari, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya
ni wakurusha kuelekea Fizi Raha. Ameanza wao Jihadi
Asifiwe.
mpira ameupeleka mbele sasa,
Asifiwe Bya Mungu anayo mali elekea langoni tayari, Asifiwe fanya block moja ya maana vizuri, Captain Fantastic Hussein
sasa kumtafuta
anaicheza tayari Masa
ni wakurusha kuelekea
Eme Olivier, mpira umeamka kweli kweli, cheza vizuri sana Ramadhani Zakaria ondoka na kabumbu na cheza vizuri tayari Zebede
mwisho wanafanya madhambi mengi sana katika uwanja, na kipindi cha kwanza wamekula kadi
anatoka Ebu Iladona na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 20 Sostain.
daraja la kwanza. Sospeter akiwa amependeza kabisa, tujue atafanya kama alivyozoea
Usianze mguu.
Sostain huyu,
ndivyo sivyo katika uwanja huu. Sababu inafanyia mapema kabisa ya dakika hizi ambazo ni dakika 6 zimeyoyoma katika kipindi cha pili, huku Diego Simeone akisimamisha wachezaji wengine wawili, head coach akitoa maelekezo makali sana akihitaji mechi hamu kubwa kabisa.
na nafasi yake itachukuliwa na Malaika.
Malaika
Wanaanza kule kwenye njia za kupita, Mela jaribu kuweka katikati kule off target,
kazi chafu.
anatoka Mela,
Sababu nyingine inafanyika, namba 5 mgongoni kwenda nje, kila Mbappe wa zone
anatoka Mela, nafasi yake inachukuliwa na Asmani Kashindi, uzi nambari 11 mgongoni.
lakini anaingia Ansu Fati. Na moja
Maingizo yote mapya haya,
kweli kweli, hizo ni Ansu Fati, ni jina tu kama jina zingine. Ameingia katikati. Mechi ya mwisho wao na Jirafe alishindwa penalty. Je, mechi ya leo atafanyaje? Hatujajua
asema mpira utakuwa hatari, ni goal kick.
lakini wako nyuma kwa bao moja upande wa Fundisho, ameshawakanyaga bao mapema mno. Bado kipenga kinasikika cha mwamuzi
Wanafanya mabadiliko nao timu ya Fundisho FC,
anazama ndani, ambaye ni Nyonzima Bonde
anatoka Athman na nafasi yake inachukuliwa na Salvatore
Oride, anayetoka ni Joseph Rekea. 77 ameingia kati, ambaye ni Salvatore Sospita.
Sosten. Mali ya kwanza, cheza ndivyo sivyo kwa Jahadhi Zebed, cheza ndivyo sivyo Jihadi Kwa Jahazi Juma asifiwe bya Mungu anapoteza mali. First touch ya kijana maridadi kweli kweli.
Wale chapo sasa
Mega njia za kupita.
ele captain amefanya vyema kabisa.
Mchezaji Salvatore na mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Fizi Raha.
Kwa upande wa Fizi Raha akifanya kazi kubwa kabisa, kazi chafu, akitoa maelekezo mengi kwa timu yake wakihitaji walau chochote kitu katika mchezo.
Na ambaye unasema sana tulia,
Ele captain anakwenda namba 22. Sorry, kitabaki naenda kwa mwenyewe ambaye ni 77 Salvatore
cheza huku Masa, cheza ndivyo sivyo, tayari Sosten mali mezama nje, arusha katikati huku Bel Frank,
Masa Sasa Peter umepeleka mmoja anaye tabasamu anacheka cheka tu la Bel Franki mpira nao
cheza katikati vizuri Salvatore Sumaili Trezor
kabisa yeye Jabrahane Amisi
Hameisi Zakaria kwenye njia za kupita. Thank you Honore, anainua juu kule, cheza mali vizuri Venus Asman Fred anaokoa kabumbu ile.
peleka mbele unapokea thank you
Thank you Honore, kwa njia za kupita Asmani Kashindi
mchezaji mfupi kuliko wote uwanjani
Honore jaribu kupenyeza lakini anayo mali amecheza leo okoa jahazi vizuri.
wake, lakini mambo yamekuwa
Eme fair play, let's go, keep on playing guys. Asman Bel Frank arudi nyuma, akokota vizuri na Malaika, anakokota anaingia kwenye box Malaika. Mchezaji Bel Frank ni moja kati ya mabeki ambao ni kakamavu kweli kweli. Afanya mabadiliko ya pili, anatoka Venus na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na Boni Day.
akitambulishwa mchezoni Boni Day
Ingia Boni Day nambari 17 mgongoni, lakini akichukua nafasi ya mchezaji Venus.
Kipa
Ina mwagwa Majalo katikati kule, mpira unacheza vizuri tayari. Bel Frank, thank you. Ondoka na kabumbu, weka pembeni huku. Thank you Honore. Malaika jaribu kuondoka na kabumbu, anayo mali, cheza pembeni. Asmani Kashindi, Asman cheza vizuri sana golikipa Vital sio Nyamagana huyu wa timu ya Young Boys.
wanaanza
Bel Frank, kuna mtu anamwambia Ingo Ingo tukine, asifiwe bya Mungu. Kokota mali hatari kwenye lango la timu ya Fundisho, anacheza kule, anasema no foul, weka goli kule, na mpira utakuwa ni goal kick.
sasa mwingine anafanyika katika uwanja anakwenda nje ya Jabrani Amesi namba 14 mgongoni, anaingia kapteni nahodha wa kwanza Rama aidha mwite Jela Juventus Eden Pale pale tu. Ile sio penalty. Umeanza watu wa Fundisho,
Wanaanza a dance.
bado umiliki ni kwa watu wa Fizi Raha wakienda kwa pressure
Fred ameanza kuvuruga uwanja sasa, tafuta Salvatori, ndivyo sivyo. Masa Ebengo relax, cheza pembeni huku Malaika.
sasa, anampeleka mtu pale, kuna mtu
Malaika anakokota, anaenda wapi?
amekuwa ndivyo sivyo,
Cheza vizuri sana,
uko juu wa Sospeter, umiliki ni kwa
mali nakubali,
naitika yes,
bado upo Eme Olivier
namba 8 Ami
Kipara wana man kwa njia za kupita, anamwekea the bed, ameweka tayari the bed, cheza vizuri Eme Olivier anakutana na Juma fundi wa kabumbu, Captain Fantastic. Thank you Honore amecheza, lakini Salvatore tayari amefanya block na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Raha ya Fizi.
nyuma ya boli ni
Higuain Media, burudani kwa wote.